Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, nikukaribishe tena kwenye kipindi cha Nyota ya Mwanamke. Kumbuka juma lililopita tulikuwa tukizungumzia mada yetu ya mke mwema ni yupi, na bado leo hii tutasalia katika mada hiyo hiyo ya mke mwema ni yupi. Kila mtu ana ufahamu wake na mada hii ina upana sana, lakini leo tena nitakuwa na wanawake tofauti ambao na wao wataelezea huyu mke mwema ni yupi, yuko wapi, anapatikana wapi? Je, tunaishi nao hawa wake wema? Ili kuyajua haya na mengine mengi, langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Women of Grace. Tutazungumza na kuyajenga kikwetu kwetu. Ni kushukuru pia wewe ambao bado unaendelea kutuma maoni yako, shauri na kupiga simu. Tunayajenga kikwetu kwetu. Karibuni kina mama katika darasa huru la Nyota ya Mwanamke.
Asante sana Eva.
Asante.
Tupa nafasi
Nashukuru. Okay. Hey. Jamani, nikianza kuona dada Joan, mke mwema ni yupi jamani? Huyu mke mwema ni yupi?
mke mwema.
Ehe.
Mke mwema kwanza aliumbwa na Mungu ili awe msaidizi.
Ehe.
Unajua kuwa msaidizi ina maana yule ambaye anamsaidia hawezi kusimama peke yake mpaka apate msaada. Ni engine.
Ehe.
Mke mwema ni engine. Mwanamke aliumbwa awe msaidizi na ameumbwa kusaidia popote. Yaani usaidizi wake ni mpana mno.
Mm.
Ni mpana mno. Kwa hiyo mke mwema ni msaidizi wa jambo lolote.
Mm.
Mungu alimuona akampa hicho cheo. Kwa hiyo ni kitu kingine ni problem solver. Yaani ni yule ambaye yuko tayari kusolve problem iwe ya kijamii, iwe ya kifamilia, iwe ya kila aina yote ile.
Mm. Mm.
Ukimpa problem anaifanyia.
Yuko tayari kuyahakikisha ameisolve.
Yuko tayari, yaani yuko tayari kuachia yote. Ni mke anayejitoa, ni sadaka hai kwa jamii na kwa familia.
Mm.
Kwa hiyo mke mwema, sifa za Mungu, sifa za Mungu. Mke mwema mimi namuona katika sifa za Mungu.
Mm.
Mungu amempa sifa, sifa zake zile ndio ameziachilia kwa mke, kwa mke.
Mm.
Sifa za Mungu, anatunza. Yeye ni mtunzaji. Mtunzaji kwanza wa uhai.
Mm.
Yaani anatunza, anajali, anapenda, ana huruma, anarejesha, anavumilia.
Aha.
Yaani mke mwema ana sifa zote za Mungu.
Mm.
Yuko tayari kwenye kupata maumivu, yani anateseka.
Kwa ajili ya wengine.
Kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo sifa zote za Mungu naona ziko kwenye mke mwema. Kwa hiyo nikijiuliza, je, mimi na hizo sifa?
Ehe.
Niko katika ile kuaminiwa na Mungu kwa kweli. Na mke mwema, mwanamke kwa ujumla, Mungu ndiye alimuumba akiwa kiumbe chake cha mwisho, yaani alikamilisha, yani alitumia ustadi wake wote kwa mke.
Mm.
Yaani viumbe vyote viliumbwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini alipokuja kwa mwanamke akatulia kwanza. Akamalizia akamalizia ufundi wake wote pale.
Ufundi wake wote.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mwanamke ni mzuri jamani.
Mm. Mm.
Si mke mwema, si mzuri jamani.
Ni sana.
Yaani mwanamume akimuona naye yaani anapoteza. Yaani pale nani Adamu alisema, hakika huyu ni ubavu wa alafu akamsaidia kujitambua. Ndio maana anaitwa msaidizi.
Mm.
Adamu alikuwa hajitambui kama ni mwanadamu, alifikiri yuko na wanyama na ni sehemu ya mnyama.
Mm.
Lakini alipopata mke mwema akajitambua kwa hakika hapa nimefika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mke mwema ana sifa zote. Ndio mkamilishaji wa vitu vingi. Anaweza kuondoa ubaya, kukinga, yani ubaya usiingie katika jamii, kuanzia familia yake, akautetea, akatetea, akabadilisha.
Mm.
Anaweza kubadilisha kitu kibaya kikawa kizuri.
Kizuri.
Alibadilisha mke mwema. Tunajua Bikira Maria alibadilisha ubaya wa Eva, akaja Eva mpya, akaweka upya, kila kitu kikawa kipya.
Mm.
Kwa hiyo mke mwema anaweza akabadilisha kila kitu, mume wake, watoto, mama mkwe, yani mpaka wakaeleweka, wakawa katika uhakika wa jamii ambayo inakubalika katika taifa na kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mlezi, ni mwalimu wa walimu.
Mm-hmm.
Mke mwema, mwalimu wa walimu jamani, toka kitoto akijua hii kinatoka tumboni, hii kinafungua macho, yeye ni mwalimu, anaanzia pale.
mpaka anakuja kuwa ni mama, yani mke mwema ni mama wa askofu, ni mama wa mapadri, ni mama wa mito mitakatifu yote na mito ya kawaida katika jamii, ni mama msimamizi wa ndoa. Kwa hiyo mimi nasema si mke mwema Mungu tu alimpendelea. Mungu ametupendelea.
Erika Lelo, hao wake wema hivi bado wapo? Kwa sababu tumesikia hapa Mama John alivyosema, wamebeba vitu vingi, sio mchezo.
Kwa kweli hawawezi kukosekana katika jamii, ila ni kutokana tu na malezi. Kwa hiyo mke mwema anaanzia kwenye malezi. Je, katika utoto wake kitu gani amewekewa kwenye akili yake? Ni jinsi gani ambavyo anaamini? Kwa hiyo ndio maana tunasema mke mwema ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wake wema ni watu ambao wanamjua Mungu. Haijalishi dhehebu au dini ambayo uko, lakini kama umefundishwa malezi mazuri ni pamoja na kumjua Mungu. Kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu na ukajua kabisa kwamba lazima nitende mema na yale mabaya niyaache, tayari huyo ni mke mwema. Na katika jamii wapo watu wa aina hiyo, bado tunao wengi. Wanaweza kawa idadi ikawa tofauti na ya zamani kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia na jinsi na utandawazi na vitu mbalimbali ambavyo vinachangia, lakini bado wapo wengi, na nadhani ni swala tu la watu kuangalia, kuchagua, kwa sababu unajua kama wewe una utashi utawaona tu kwamba huyu hakika ni mke mwema.
Utandawazi.
Na wake wema sio lazima awe tu kwenye ndoa, wengine pia ni watu ambao hawajaolewa, kuna na ambao wameshaolewa tayari, labda walifiwa na mume. Kwa hiyo kuna wajane, kuna ambao wameishi maisha ya ubachela au kapera, na lakini bado ni mwanamke. Kwa hiyo kama analea, kuna wengine wanalea wazazi, wanalea wakwe zao, wanalea watoto, wanalea, sio lazima awe mume. Kwa hiyo ili mradi kuna kile kitendo cha malezi, tayari ni mke mwema kama anakitumia katika hali ya chanya. Asante.
Okay, madam.
Asante. Mi kwa kweli hili swala la mke mwema ninaliona limejigawa liko katika upana.
Okay.
Kwanza nikiangalia mke ni mwanamke, na kibiolojia tunajua mwanamke ni mwenye jinsia ya kike. Sasa mada inasema mwanamke mwema ni yupi? Kama alivyosema Elika hapa, anaweza akawa ameshakuwa ni mke kwa maana ya kuwa na mume. Lakini pia tukiangalia katika zama hizi kuna wanawake ambao wameishi maisha ya kwao, kwa sababu sasa tukiangalia dunia iliko sasa hivi, wanasema sasa hivi dunia ni moja, iko ni kijiji, dunia ni kijiji, kutokana na mwingiliano huu wa kukua kwa teknolojia, lakini mambo ya utandawazi. Kwa hiyo mtu anachungulia dunia kwenye kiganja chake na anakuwa na access ya kuona. Tunajua kwamba mila na desturi, kila jamii ina mila na desturi zake. Lakini sasa kuna watu wanaiga, watu wanajifunza, wanaita siku hizi kuna vitu wanasema single mothers. Yeah. Lakini hawa nao ni wanawake wako kwenye jamii zetu na wanalea na wanatunza. Mke mwema lazima awe na hekima kuanzia anapotunza kile kiumbe. Lakini kiumbe kile kinapokuja kutoka, anapomzaa yule mtoto, ana dhamana bado ya kukilinda. Yeye ndo anasababisha yule mtoto aweze kusurvive, ahakikishe kwamba yuko safe, kwenye mikono salama, kwenye mazingira salama. Kwa hiyo ataendelea kukitunza kile kitoto mpaka kitakapokuja kuingia kwenye jamii, labda tuseme ya shule, kanaenda kule sasa. Bado kataenda shuleni, mwanamke huyu huyu mke mwema huyu anazidi kufuatilia mwenendo wa mtoto kule, anafundishwa nini, kwa sababu hizi shule nazo ni shule ndiyo, lakini tunafuatilia malezi wanaofundishwa kule.
Mwenendo wa mtoto na maendeleo yake
Kuna shule nyingi zimeibuka, kuna vitu vingi vinaibuka, na kuna shule nyingi zinakuja zingine za kutoka kwenye mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo sasa tuangalie wanafundishwa vitu gani, tabia gani ambazo zinaendana na mila na desturi zetu.
vinaendana na
Watoto tunawafundisha kazi au ndio hiyo watoto tumewaacha tu wako shule, wakifunga jamani ni tuition, watoto labda hawajifunzi kazi. Unaona, hatuna muda hata wa kuwatengea watoto wetu, kwa mfano wa kike, kwamba likizo hii utakuwa na zamu ya kupika. Kwa mfano nikisemea mimi katika mila za kabila letu Mwanza huku Usukumani, sisi tumefundishwa elimu, tunaweza kusema elimu ambayo sio rasmi.
Mm. Mm.
Mimi nimebobea katika mambo ya elimu.
Mm.
Elimu, kuna elimu rasmi na elimu ambayo sio rasmi.
Sio rasmi.
Sasa mimi naongelea hii ambayo sio rasmi, ndio ambayo inasaidia sana mtoto kuja kumfanya fit kwenye jamii. Kwa mfano kupika.
Mm.
Mabinti wengi sasa hivi wanakuja kuolewa, wanaingia kwenye ndoa, hawajui kupika, kwa sababu muda mwingi wameutumia sana mashuleni, ni tuition, sijui ni vitu gani, hakuna ile practical za kupika nyumbani, na hasa kwa mijini hawana muda, ni house girl muda wote, mama yuko busy, house girl analeta chakula mezani, hata kuandaa meza hajui.
Mm.
Unategemea huyo mtu atakapokuja kwenda kuwa sasa na mji wake, anakuwaje mke mwema?
Hawezi.
Hawezi.
House girl anatandika kitanda cha baba na wewe unacholala, una haraka.
Anatandika kitanda cha baba, cha watoto, anafua kila kitu. Unakuta wale watoto hata mikono yao yani iko legelege, haina mazoezi, wanabandika haya manini nini zinaitwa tips, wanabandika.
Tips wanaita wenyewe.
Mimi jamani nimepaka tu ina. Wanabandika hizo tips, nakwambia kope mpaka huko, mawigi mpaka mgongoni, anafuaje sasa? Mimi nakumbuka mama yangu alikuwa ananiambia mwanamke lazima uinamishe kiuno,
Anainamaje kupika?
Mm.
uinamishe kiuno ili uwe flexible, unanielewa?
Mm.
Ufue, uwe flexible.
Mm.
Sasa unakuta mtu eti amekaa, anakaa alafu anafua, amekaa alafu anafua hivi, kucha hivi.
Anafua anafua.
Kwa hiyo jamani, mimi mke mwema ninamuona ni yule ambaye ameandaliwa vizuri katika mtazamo wa mila na desturi, kwa undani kwenye hizo mila.
Tutarudi tukitoka mapumziko mafupi. Wakati Rehema naye, hebu Rehema, tunaenda mapumziko, tupe kidogo afu tuende mapumziko wewe sasa.
Asante.
Asante. Mi naweza kusema kama dada yangu Betha alivyosema,
Yeah.
inatokana pia kweli na malezi, kutokana na malezi alivyolelewa huyo mwanamke au tuseme msichana.
Mm. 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 Mm.
Unapoingia kama umetoka katika familia ambayo hujawekewa misingi mizuri, hauwezi kuendesha ndoa yako. Na kama pia we mwenyewe hujakaa kihekima ukajua hii ni ndoa au ni nini, huwezi ukawa mke mwema. Unapokuwa mke mwema lazima ujue majukumu yako, ujue, uwe na hekima, ujue pia kuendesha familia ni vipi. Kwa hiyo ukishajua hiyo misingi, lazima utaendesha familia yako katika misingi iliyo bora, na utaijenga familia yako katika misingi ambayo itampendeza kila mtu, na utaweza kuzaa watoto ambao wanaweza wakaishi na kila mtu, kwa sababu utawapeleka pia katika ule msingi wa kuwaendeshea pia na wao kuishi vipi na kukaa vipi. For example, unaweza kukuta mtu mdada au tuseme sisi sana, unajua sisi engagement yetu ni changamoto hivyo, ndio maana unakuta asilimia kubwa ndoa ikivuka mwaka isee ni bahati.
Mm. Agement yenu eh.
Serious, ni bahati, kwa sababu nimeamka ni dada, mtoto ameenda shule, dada fanya hiki, dada fanya hiki, dada fanya hiki, yani kila kitu dada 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 dada.
Mm. Mm.
Wewe mume wako una handle saa ngapi kuendo nyumba yako na unakuwa na muda gani wa kuendo nyumba yako? Naweza nikasema kwa mfano kama mimi nijitolee mfano.
Mm.
Sorry. Mimi mume wangu
Safi.
hataki kula cha mtu mwingine kama mimi niko nyumbani.
Hebu.
Kwa hiyo nisipompika mimi chakula hawezi kula, na hata kama tuseme na, labda niumwe, labda naumwa, labda hivyo anaweza kusema anaumwa na ataingia mwenyewe jikoni.
Mm. Mm. Safi.
Lakini kama nipo, ndio maana mimi yaani niseme katika wasichana ambaye nimekaa nao aisee, yani hatanisaidia, atasaidia labda kuosha vyombo, labda kufanya usafi nje, labda, lakini sijui kufua nguo za mume wangu, kupika.
Wanaenjoy kwa sababu mama anafanya wajibu wake. Mm. Mm.
Aisee, mimi mwenyewe napenda kula vizuri. Kwa hiyo kama napenda kula vizuri na mume wangu anapenda kula chakula changu.
Mm.
Kwa hiyo I'm proud for that, kwa sababu mimi mwenyewe I know how to cook.
Mm. Mume wako kabila gani?
Wow.
Ni mtu wa kusini, Makua.
Wow, Wamakua oe. Yeah, lakini pia inatengenezwa na baadhi ya makabila.
Kabisa.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tena tutaendelea katika mada yetu ile ya mke mwema ni yupi? Mke mwema ni yule ambaye anafanya wajibu wake. Mke mwema ni mimi hapa. Hii ni Nyota ya Mwanamke.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Naam, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Mada ya leo inasema mke mwema ni yupi? Jamani wanaume, mmeshaona wake wema. Huyo unaishi naye, je, ni mwema kweli? Anafanya anayetakiwa kuyafanya? Kutoka kipindi cha juma lililopita na juma hili, yote yanayosemwa mkeo anayafanya. Yule unatarajia kumwoa ana chembe chembe ya hivi vitu eh? Tujaribu kuwapata hawa wake wema ambao kila siku wanasema wake wema, wake wema, wake wema, na tunaishi nao katika jamii. Hata dada zetu, je, ni wema? Wanafaa kuwa wake eh? Tunawatengenezea watu wake wema. Je, mtoto wako, binti yako unayemlea anafaa kuwa mke mwema? Ataleta majibu mazuri kwa anakokwenda? Yote haya yanapatikana katika Nyota ya Mwanamke. Madam Joan, tukirejea sasa kwenye jamii tuliyokuwa nayo hii sasa, hawa wake wema tumeshawasikia, tumeshawaona wanafanya, lakini kuna changamoto zipi ambazo tunakabiliana nazo katika kuwatengeneza hawa wake wema?
Kusema kweli changamoto ni nyingi, hasa tunapoona mashuleni ama boarding school.
Yeah.
Boarding school zimemsababisha mtoto mtoa katika malezi shirikishi, yani ushirika katika familia shirikishi. Unakuta kuanzia labda mtu anampeleka boarding toka shule za awali mpaka mwisho. Hizi athari mimi nimepitia hiyo athari sababu ya kazi, nature ya kazi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo watoto wangu niwapeleka wakiwa sasa, naona athari zimerudi, hawakulelewa ile jamii shirikishi.
Zimerudi.
Kwa hiyo unakuta ndio hizo mambo yamechanganya na wazungu, unakuta yani binafsi ni mwingi, yani kazi ndio legelege, yani nimeona tu hizi boarding school zimeleta athari, kwa sababu watu wanaenda wanabwaga, sababu sasa baba na mama inabidi wafanye kazi, muda wa kulea hawana. Wasichana sasa hivi wamekuwa nao shida kulea watoto.
Ndio.
Kwa hiyo ukuta kila mzazi pia anatupa majukumu yote boarding school. Akishapeleka huko mwingine hana habari. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa amepata madhara huko, ameharibikiwa vitu vingi, unakuta watoto kwa washoga, sio kwa vitu gani. Kwa hiyo unaona hakuna tena dalili ya kumpata mke mwema katika mazingira ya jinsi tunavyokwenda kasi na mambo ya boarding, yani kujitoa katika majukumu, yani tunajitoa kabisa katika majukumu ya ulezi. Kwa hiyo ndio tutakosa. Alafu utoaji mimba sasa. Yani mke mwema anaona uzuri wangu, yani maadili yameanza kuporomoka sana. Shauri ya tumeiga sasa hivyo vitu vya tumeiga hao watu wa nje. Alafu sasa ndoa zenyewe kama mwanangu alivyosema hapo, kwa ndoa ya sasa hivi kukaa mwaka umshukuru Mungu, baraka zinakuwa hazionekani. Vijana pia hawana malezi, yani unakuta kitchen party wanang'ang'ana na watoto wa kike kuwafundisha, kuwafunda sijui. Sasa tatizo lenyewe na siku hizi ufundaji wa mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kuna mafundo mengine unapata shoko ya kabila lile ambalo labda kabila hili alikubali, lakini unasema ndio kufundwa gani? Kwa hiyo tumepata mafashion. Kwa hiyo unakuta watoto wengine wanaharibikiwa humo kwenye kufundwa. Sasa na wavulana hawapati hiyo elimu ya kuandaa kwa baba bora kusudi waweze kuandamana na mke mwema.
Bora.
Anaweza kama amepata mke mwema kijana, lakini hajui jukumu lolote. Kwa hiyo nao hawaandaliwi. Mwanamke ndiye anakazaniwa kitchen party sijui nini hiyo nini nini, lakini watoto wa kiume wapewe elimu. Alafu kanisa pia au jamii au yani sijui wazazi wetu walikuwa na majando, wanafundishwa mambo mengi huko na huko, mambo mengi kweli, wanakuja kuwa vijana wema na nini. Lakini sasa hivi ndio hizo boarding school, mashule, yani tumekuwa tumeadapt mambo ya kizungu sana. Unaambiwa baraka ya mwanamume iko mikononi mwa mwanamke. Mwanamke ndio ukiingia katika marumbano manini, baraka zinakata. Utakuta baraka zinakata, kwa hiyo mnaishi maisha ya dhiki na shida ya kiroho, saa nyingine mpaka na ya kimwili. Siku hizi sisi mabibi tunapata shida na wajukuu jamani, tunapata shida.
Tunapata shida ni vitoto havisikii kabisa. Yaani utafikiri unaongea na sijui na nini. Havisikii. Mwisho nafika mahali nasema mama, hawa ngoja niwasamee tu hawa wajukuu zangu. Wamekunywa maziwa ya ng'ombe. Sasa kama wamepata yani vinakuwa kama ng'ombe nifanyeje? Hawakunyonya maziwa ya mama yao wakawa wanadamu kamili. Kwa hiyo hasikii.
Kumbe amekuwa ng'ombe kwa tabia.
Kwa hiyo kama ng'ombe, kwa tabia ya maziwa, anakunywa maziwa ya ng'ombe, chakula.
Yaani vinarukaruka tu sijui yani unaweza kumkataza kitu mara ngapi na wala haviingii. Sasa unasema hebu niwasamee watoto wa watu. Kwa hiyo yani maendeleo hayo nayo yameleta athari nyingi kuweza kupata mke mwema.
Ehe, Erika.
Changamoto zina kwa upande wangu zinachangiwa pia na mwanaume pia. Kwa hiyo kwa sababu jamii inaundwa na mwanaume na mwanamke katika mazingira ambayo yamewazunguka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa upande wa mwanaume, kama mwanaume pia naye hajalelewa vizuri, kumekuwa na tabia katika jamii, wanaume wengi hawapendi kujishughulisha, hawapendi kufanya kazi. Unakuta mwanaume hana kazi, hana shughuli yoyote ambayo inaweza kumuingizia kipato. Yaani hawezi kujitunza yeye mwenyewe, lakini bado anataka awe na mke.
Mm.
Na je, na katika ndoa lazima mwanamke aelelewe, atunzwe, hata kama sio kwa asilimia zote, sababu na yeye pia ni mtu wa kujitafutia.
Mm. Mm.
Basi mwanaume kwa namna fulani anatakiwa achangie. Na pia kuna watoto ambao watakuja hapo baadaye, lazima nao watunzwe pamoja na huyo mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mwanaume yeye tu anaendelea na mambo yake mengine, tena wengine wanaingia kwenye mambo ya mihadarati, mambo ya ulevi.
Mm.
Unakuta sehemu nyingine anatumia hata mambo ya utapeli, mambo ya kutumia pesa zaidi. Kwa hiyo hata kile kidogo anachokipata, hata akisema anafanya kazi, bado anakitoa tena nje, ndani anasahau kabisa kama ana familia. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanaume ndio wanaosababisha aidha mwanamke asiwe mwema. Inawezekana mwanamke amelelewa vizuri, lakini anapoingia katika ile ndoa anakutana na msongo wa mawazo, anakutana na vitu vingi ambavyo vinamkatisha tamaa.
Mm.
Hata yale mafunzo aliyopewa mwanzo anaona hayana maana tena. Anajikuta sasa yeye anaweza akafanya hata biashara zile za pembeni za kujitafutia hela. Si ajabu na yeye hana kazi au alikuwa na biashara ndogo ndogo lakini haitoshelezi familia.
Mm.
Anaenda anajiuza ili tu apate pesa, au anaweza akafanya kitu chochote ambacho bado ni kinyume na maadili ambayo alitunzwa hapo kabla hajaingia kwenye kuwa mke bora.
Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanaume kwa upande wa mwanamke ambaye anasababishwa na mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo tuna wanawake wengi sasa hivi, kama ukiangalia katika jamii, hawataki hata kuolewa.
Mm.
Unakuta mtu anazaa watoto wake tena na wanaume tofauti ili tu yani awe na watoto. Lakini ukimwambia kuhusu ndoa anakuambia wanaume wenyewe hawa wanapenda vitonga.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume yeye anataka full mteremko.
Fulu mteremko.
Mwanaume akiamka asubuhi anatafuta tu yani chakula kiko wapi? Sijui yani kiko wapi. Saa nyingine anaenda hata kama anatoka nje labda kwenye shughuli zake hizo za kwenda kukaa kijiweni.
Mm.
Hela anayoacha inaweza kuwa ni ndogo, lakini ukimpikia chakula zaidi ya ile budget, hata haulizi, hata shtuki kwamba mimi mbona hapa niliacha labda 1000 lakini nimekuta kuku nyumbani.
Mm.
Mbona wewe huni yani haulizi kwa nini umepataje hii hela, haulizi.
Mm.
Yeye anaendelea tu anakula, lakini kumbe ni vya mwanaume mwenzie.
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa jamii inatakiwa kama inavyokazana na mwanamke kwenye swala la malezi, kwenye swala la kufunda, siku hizi kuna kitchen party kibao, lakini wanaume wanasahaulika.
Mm.
Lazima wote waende kwa usawa, mafunzo wote wayapate. Tunawanyima wanaume haki ya mafunzo ambayo yangesaidia hata yule mwanamke anapopata mafunzo ya kuwa mke mwema aweze kuendelea bila kukata tamaa. Asante.
Okay, lakini pia katika mafunzo haya ya kufanya kazi wanaume kwa wanawake pia hata zamani jamani, mtu kumbusheni kidogo Betha, zamani ilikuwepo kwenye miaka hiyo ambayo tumelelewa sisi kwamba kulikuwa hakuna kazi za kike wala za kiume. Tulikuwa tunafanya kazi wote kwa pamoja. Ni tofauti ya makabila machache tu ambayo walikuwa wana utamaduni wa mtoto wa kiume kuingia jikoni, hawezi kupika, walikuwa na tamaduni hizo, lakini asilimia kubwa ya Watanzania wa miaka hiyo tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Betha kidogo, alafu tutaenda kwa Rehema kumalizia.
Asante. Asante, ni kweli mengi ameongea Ilika.
Mm.
Ni swala la uwajibikaji.
Yeah.
Changamoto kubwa iliyoko sasa hivi ni swala la uwajibikaji. Watu hawataki kuwajibika, wanaume hawataki kubeba majukumu yao ya kutunza familia, ya kutunza mke, ya kutunza watoto. Umesema kwamba zamani ilikuwa ni hivyo, ni kweli. Kwa mfano mimi nikiongelea mila za kwetu kule Usukumani, mwanamume anapoamka asubuhi lazima ashike majukumu, lazima ataenda shamba, ataangalia mifugo ile, kuna kuchunga, kuna kufanya vitu vingi vya kuzalisha, yani vile vya kiuchumi.
Mm.
Mama naye hali kadhalika ataenda shamba, lakini atahakikisha akitoka hapo anatafuta mboga, kama ni shambani huko atachuma, kama ni majani ya maboga, kama ni vitu gani, ataenda akatafute maji, ahakikishe kwamba ile familia inakula. Lakini yule baba lazima ahakikishe naye kwamba uchumi unazalishwa, shamba linalimwa. Linalimwaje? Aidha kwa kutumia ng'ombe, labda jembe la ng'ombe wa kukokota, teknolojia ya kizamani.
Mm. Maksai. Mm.
Kwa hiyo kazi zilikuwa zinafanyika, labda vitu tu vidogo vidogo kama hivyo, labda kuingia jikoni. Kwa kuingia jikoni, kwa kweli, kwa kule, kwa zile mila ilikuwa ni vigumu kumkuta mwanamume anapika jikoni.
Mm.
Lakini basi kuna yale mengine ambayo huku nje anayafanya, anayaweza. Kwa hiyo mimi tu niseme labda ninaweza nikasema kwamba rai yangu, kwa sababu ndio yale yale tunazunguka kwamba watu hawataki kuwajibika, mila hazifuatwi. Mama amesema hapa watu wanaiga sana mambo ya umagharibi.
Mm.
Wanawake wamekuwa bize, hawakai na nyumba zao. Elika amesema wanaume hawataki kujituma, mpaka wanawakwaza wanawake, wanasababisha sasa wanaamua kuishi tu maisha ya kuzaa tu.
Mm.
Sasa mimi nazaa na huyu, nazaa na huyu, issue si nilikuwa na watoto.
Mm.
Lakini sasa tunafanyaje kama jamii ya Watanzania? Kwa sababu zamani kulikuwa na majando hayo, unyago, watoto walikuwa wanafundishwa katika baadhi ya makabila. Mimi nilikuwa naomba rai kwa wadau, wadau wa elimu hizi ambazo haziko rasmi, tuangalie labda tuwe na madarasa lika, tuwe na madarasa lika, ikiwezekana ni semina lika au ni madarasa lika, vyovyote tutakavyoita.
Mm.
Tuwe na, natoa wazo, tuwe na namna fulani ya kuwakalisha vijana katika age fulani, wafundishwe umuhimu wa kuja kuwa baba bora, na kuto kuwaletea makwazo hawa upande mwingine sasa ambao ni wanawake ambao wanatetereka mpaka wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao.
Mm. Mm.
Wafundishwe jinsi ya kujitafutia kipato, jinsi ya kusimama imara, ili uwe mwanaume ambaye ni bora. Lazima uwe unazalisha, uwe na kipato. Kwenye dini zetu, kwenye serikali, kwenye mitaala pia, mimi nimebobea kwenye mitaala. Hebu tuingize kitu hicho, kwa sababu mila zetu mimi naona kama zinafanana fanana.
Mm.
Mila na desturi katika makabila yetu haya takriban 120 zinaingiana na zinafanana.
Mm. Mm. Mm.
Sidhani kama kuna kabila ambalo tuko nje sana. Waafrika nadhani tunaingiliana. Tunafundishwa kumtii mwanaume. Hata Biblia inasema ukiangalia katika Wakolosai, enyi wake watiini waume zenu.
Mm.
Sasa wewe mwanaume utatiiwa, yani atakutii vipi kama husababishi? Huna hela, huna yani kwa hiyo hawezi kukutii kwa sababu unamtaabisha mama.
Kuna maajabu.
Kwa mimi naomba madarasa lika tutafute namna yaanzishwe makanisani, tuwe na vijana wafundishwe wajibu wa mama, wajibu wa kuwa mke mwema, vijana nao wajibu wao.
Eh. Okay. Mm.
Labda tutapunguza hizo vitu vingine ambavyo
Heka heka za ambazo zinashindwa kufanya selection.
kabisa.
Okay, tunashukuru sana mama wazuri kwa michango yenu mizuri, mmeweza kushiriki na sisi vizuri katika Nyota ya Mwanamke, na mada yetu kubwa ya leo ilikuwa ni mke mwema ni upi. Nadhani mtazamaji kutoka hapa umetoka na kitu ambacho kinakufaa zaidi, umeweza kujua kwamba hawa wake wema bado wapo, lakini wakati mwingine kuna visababishi ambavyo vinasababisha wao kukwama au kutokufikisha ile dhima ambayo imekusudiwa kwenye jamii au katika familia, kwamba mimi ni mama, wajibu wangu ni upi, unatamani kufanya, lakini kuna makwazo unakumbana nayo. Lakini tusife moyo wala tusizimie moyo, tunatakiwa tupambane mpaka saa ya mwisho. Mwanamke hajawahi kushindwa. Mwanamke ni mzalishaji, mwanamke ni mwezeshaji, mwanamke ndo dunia. Unavyoona dunia nzuri inapendeza ni kwa ajili ya mwanamke. Ndio maana Mungu alimuumba huyu mwanamke akamfanyiza akawa msaidizi wako wewe mwanaume, kwa nia na makusudi tu kwamba hakikisha dunia imekuwa ni sehemu sahihi na salama kwa wote ambao wanaishi katika dunia hii. Hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke. Shukrani sana wewe mtazamaji, maoni yenu nayaona, nayasoma, ambao nafanikiwa kuyajibu nayajibu, ushauri wenu napokea, simu ni nyingi, nashukuru sana na imani kwamba tuko pamoja na wale wote ambao wako tayari katika kudhamini kipindi hichi. Karibuni sana kwa gharama nafuu, tadhamini kipindi cha Nyota ya Mwanamke. Tutaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda uzuri kabisa. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, ukiniita Woman of Grace itakuwa vizuri zaidi. Till next time, bye bye.
Tushikamane